Na mpenzi msikilizaji wa channel ya Hatuboi Media, lakini pia mwana soka, karibu nasi kuweza kuungana kuweza kupata habari kubwa zinazoihusu klabu ya Simba. Sasa kulikuwa na ujumbe ambao uliweza kupostiwa kwenye akaunti ya klabu ya Simba, na ni moja kati ya ujumbe wa mwekezaji wa klabu ya Simba akiweza kuzungumza, licha kwamba kila mmoja alikuwa na tafsiri vile ambavyo anahisi ameweza kumaanisha mwekezaji wa klabu ya Simba ama pia rais ambaye ni Mohamed Dewji. Na ujumbe huu nitausoma kama ifuatavyo, kama alivyoweza kuandika, na licha kwamba ilikuwa inaonekana huenda ikawa ndo issue ambayo inayoendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mwenyekiti wa klabu ambaye ni Murtaza Mangungu kuweza kuondoka kwenye klabu ya Simba, kwa sababu tayari unaambiwa maji yameshawafika shingoni baadhi ya wanachama kwenye klabu ya Simba na kutaka mwenyekiti aweze kujiuzuru ama aweze kuondoka. Sasa nitausoma ujumbe kama ifuatavyo. Aliandika hivi: wapenzi wa Simba, najua mioyo yenu imebeba maswali mengi. Kama rais wenu, msione nimekaa kimya wakati tumepitia kipindi hiki kigumu. Kupambania Simba ni wajibu wangu. Huu sio wakati wa lawama, ni wakati wa kusimama imara, kuwa kitu kimoja na kuchukua hatua sahihi za kuleta mabadiliko chanya kuliko siku chache zijazo. Katika okay, kumradhi, aliandika mabadiliko chanya katika siku chache zijazo, na akazungumza hivi: nitazungumza na nyie moja kwa moja. Kuna kazi kubwa inaendelea na kuna matumaini ya kweli. Simba haijapoteza. Tumekuwa kwenye kipindi cha mpito, tumejenga kikosi kipya, tumeimarisha benchi la ufundi na tumeweka msingi wa mwelekeo mpya. Msimu huu tumefika mbali zaidi ya matarajio na msimu ujao tunarudi kwa nguvu mpya. Naomba tuendelee kuwa wavumilivu. Tunahitaji kufanya marekebisho makubwa. Tuendelee kusimama pamoja kama familia moja, mbele yetu kama mwanga, na kwa pamoja tutarudi tukiwa imara zaidi, wenye njaa zaidi na kishujaa zaidi. Hayo bwana yalikuwa ni moja kati ya maneno ama ujumbe wa mwekezaji wa klabu ya Simba. Na sasa kinachoonekana kabisa kwamba kuanzia kwenye benchi la ufundi wameweza kuimarisha, lakini pia hata kwa uongozi inavyoonekana kwa maneno haya ni kwamba bye bye Murtaza Mangungu inamuhusu. Yani kitendo cha kuweza kumwaga na kumpa thank you Murtaza Mangungu, hii ni moja kati ya furaha ya wanachama na hata baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba, kwa sababu wanaona kabisa kwamba kiuhalisia yeye ndo amekuwa na kauli ama pinpoint kubwa ya kusema mchezaji gani aweze kuchukuliwa na mchezaji gani asiweze kuchukuliwa. Kwa hiyo kuwa na udhaifu kwenye klabu ya Simba na kuweza kupata wachezaji wabovu, basi ni lazima lawama tutamtupia mwenyekiti ambaye ni Murtaza Mangungu. Huu ni ukweli ambao hauwezi kufichika. Kwa ni moja kati ya hatua ambayo klabu ya Simba hivi sasa inapambana na inaamini kwa msimu unaokuja itafanya beta zaidi na katika kiwango bora zaidi ambacho tayari mwekezaji ameshasema wewe ni nani ubishe. Kama mkubwa, yani rais wa klabu ameshazungumza, wewe ni nani uweze kupinga? Na ameweza kuhakikishia kwamba msimu unaokuja utakuwa ni moja kati ya msimu ambao utakuwa kwa klabu ya Simba ni msimu wa kishujaa zaidi, lakini wenye njaa kali zaidi. Kwa hiyo watu waendelee kuwa na uvumilivu zaidi kuangalia ni nini kitakachoweza kujili katika msimu unaokuja wa 2025 2026. Kama kawaida, hii ni Hatuboi Media, cha msingi.